Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nimekosea, iliyoandikwa na mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ni kujuza tu kwamba ipo hapa YouTube katika sehemu hii ya pili leo, lakini ukiingia kwenye SMX app imeenda mbele zaidi, kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu za mwisho kabisa unazipata huko katika application hii ya SMX app. Ni kujuze tu katika sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Mama Kevin anatoka kwenye maegesho ya magari pale kazini kwake, lakini anasikia sauti ikimuita mama. Sauti hiyo alikuwa anaifananisha kabisa na sauti ya mtoto wake Kevin. Je, kuna kitu gani ambacho kimemkuta Kevin? Na tunaona kabisa kuna wiki karibia mbili haonekani kabisa mtoto huyu, na dokta huyu alikuwa anamtaka huyu Mama Kevin, na mumeo Mama Kevin Bwana Medadi alikuwa anatarajia kusafiri kwenda Malaysia. Patamu hapo. Karibu sana katika sehemu hii ya pili. Katika upande wa Mr. Medadi, Mr. Medadi aliunyanyua mkonga wa simu iliyo juu ya meza katika ofisi yake na kuupachika upande wa kushoto wa shavu lake na kusababisha tundu moja kujiweka karibu na kinywa na tundu jingine kujiweka katika sikio lake. Halo Sabrina, hebu njoo ofisini mara moja, alizungumza vile kwa sauti iliyojaa upole kupitia simu ile. Aliushusha mkonga ule wa simu yake mara baada ya kuelewana na yule ambaye alikuwa anawasiliana naye upande wa pili. Hata hazikuchukua dakika nyingi tangu ashushe mkonga ule, mlango wa kuingilia pale ofisini kwake ulifunguliwa. Mr. Medadi aliponyanyua kichwa chake kutazama mlangoni, ndipo alipokutana na tabasamu kutoka kwa binti mwembamba mrefu mwenye rangi nyeusi yenye kung'ara hivi. Wow, Sabrina wangu, karibu. Asante, binti alizungumza vile kimadaha na huku alikuwa anawachia mlango mara baada ya kuzama ndani humo. Mlango ukajifunga wenyewe, naye akazipiga hatua kuelekea kiti ambacho kilikuwepo mbele ya meza ya Mr. Medadi. Akajiketisha na huku alikuwa mwingi wa tabasamu kweli kweli. Mr. Medadi alinyosha mkono wake na kisha kuutua kwenye mkono wa mwanadada Sabrina ambao huu ulikuwa juu ya meza na kuanza kuchezea chezea vidole vyake hivi. Sabrina alibaki akiwa na tabasamu hivi. Niambie mchumba wangu. Mr. Medadi alianzisha mazungumzo yake mara baada ya ukimya wa muda mrefu tangu Sabrina azame katika ofisi hiyo. Safi tu baba. Na kusikiliza wewe, tunafikiri nina ujanja juu yako mie, alizungumza pale Sabrina huku akiwa anacheka mwenyewe. Au sio eh? Ndio hivyo. Bwana, mimi nimekuita hapa nataka tu toke kidogo huu muda uliobakia, alizungumza pale Medadi na huku alikuwa anatazama saa yake ya mkononi. Twende tukamalizia muda huu pamoja, si unajua tena kesho ndo safari kama ilivyoongelewa kwenye kikao eh? Na sasa si umebaki muda wa mkeo tu jamani. Msinilisha kukataza bwana kumwongelea mke wangu nikiwa na wewe, alizungumza pale Medadi na huku alikuwa anaonyesha kuwa alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza kwa kuukunja uso wake. No, I'm sorry. Naomba nisamehe mister. Usirudie tena. Siwezi kurudia tena baba. Basi jiandae tuondoke. Sawa. Sabrina akajinyanyua pale alipokuwa ameketi na kusimama, akaivuta kwa chini blouse yake ambayo alikuwa amevaa kabla ya kuanza kuzipiga hatua kuelekea mlangoni. Mara akasikia sauti inamuita tena. Sabrina, Mr. Medadi aliita vile. Sabrina alisimama na kisha kugeuka kule ambako alikuwa anaitwa. Usichelewe. Sawa babangu, namalizia tu kitu kidogo hapa alafu ndo tunaondoka. Okay, poa. Sabrina aliufuata mlango na kufungua na kisha aliondoka. Mr. Medadi akiwa amebaki peke yake mbele ofisini kwake akiwa mwingi wa tabasamu. Mara simu yake ya mkononi ambayo ilikuwepo pale mezani ilianza kuita. Akainyanyua simu ile, ndipo alipogundua kwamba mpigaji alikuwa ni mke wake. Alikuwa amemsave kwa jina la Mama K. Alipokea simu ile. Naam, mke wangu kipenzi. Bado niko ofisini hapa, si unajua tena kesho ndo safari, kwa hivyo kuna majukumu hapa na yamalizia hapa. Kwa hivyo naamini kwamba nitachelewa kidogo kurudi leo. Haiwaki? Kwa sababu gani? Umejaribu kumuita fundi aiangalie angalie? Okay, basi haina shida. Iache hapo tu, mkabidhi mlinzi, nitamtuma fundi aje kuiangalia. Kwa nini uchukue bajaji? Chukua taksi bwana, wae nyumbani. Haya basi sawa mke wangu. Nakupenda pia eh. Haya asante. Yalikuwa ni mazungumzo ya upande mmoja wa simu akizungumza Mr. Medadi kabla ya kuiondoa simu yake sikioni mara baada ya mazungumzo hayo kuisha.
Hakuishusha simu ile mezani moja kwa moja pale ambapo alikuwa ameitoa awali, badala yake ilibaki mkononi mwake akiwa anachezea chezea tu bado. Mara baada ya sekunde chache alituliza juu ya sikio lake la upande wa kushoto. Ilisikika simu ile ilikuwa inaita katika sikio lake hilo. Mudi vipi, Guy yuko wapi? Alizungumza vile Mr. Medadi mara baada ya simu ile kupokelewa. Aliendelea kuzungumza mara baada ya kusikia jibu hilo kutoka upande wa pili wa simu ile. Sasa nenda pale kazini kwa mke wangu pale, si unapajua eh? Ehe, pale pale. Onana na mlinzi wa pale na kisha mueleze umetuma uende kulitengeneza gari la Madam Irene. Yaani gari la mke wangu mimi, si unalijua lile? Ile Harrier new model nyekundu ile. Basi ndo hiyo. Na hapo uende sasa hivi eh? Okay, sawa. Alizungumza vile kisha akakata simu hiyo na kuishusha chini mara baada ya kumaliza mazungumzo hayo. Akajinyanyua na kujiweka sawa. Alichukua funguo zake pamoja na simu zake nyingine ambazo zilikuwa mezani kisha akaanza kuzipiga hatua kuelekea mlango mara baada ya kuzima mitambo yote ya pale ofisini. Akaufikia na kisha kufungua mlango. Alitoka na kisha kufunga kwa nje. Akazipiga hatua kumwelekea katibu muhtasi wake, yani sekretari wake, na kisha akamfikia. Monica, na bebosi, hizi funguo za ofisi yangu na kukabidhi wewe. Chochote kitakachohitajika katika ofisi yangu basi utatumia funguo hizi hapa. Alizungumza pale Medadi na huku alikuwa ananyosha mkono kumkabidhi funguo hizo. Monica ambaye ni katibu muhtasi wake Mr. Medadi alinyosha mkono wake wa kuume na kisha kuzipokea funguo hizo. Lakini Mr. Medadi alizungumza vile kumweka makini Monica kumsikiliza. Monica akauweka umakini kumsikiliza mara baada ya kuizingiza funguo zile ndani ya drawer ya mezani kwake pale. Mr. Medadi akaendelea kuzungumza. Nimekuamini sana Monica, na tena sana, naomba uchunge sana imani yangu kwako. Tafadhali sana naomba usitumie ofisi yangu kwa kitu chochote kibaya, aidha cha kunichafua mimi ama kuniharibia jina langu pia. Sio, umenielewa? Kwa na amani kabisa bosi. Nitaendelea kulinda imani yako kwangu siku zote. Vizuri sana. Basi sawa, mimi nakutakia kazi njema kama nilivyokuambia awali kwamba kuanzia kesho nitasafiri kwa muda wa wiki moja. Kwa hivyo kuwa makini sana. Sawa bosi, safiri salama. Okay, sawa. Mr. Medadi alizungumza vile na alikuwa anazipiga hatua kuelekea nje. Alifanikiwa kufika nje kabisa na kusimama pembeni ya gari lake. Aliunyanyua mkono wake wa kuume ambao huu ulikuwa umeshikilia simu moja kubwa na kuanza kuchezea chezea. Mara kasikia sauti na muongelesha. Ndio nini sasa umetoka mpaka nje bila hata kuniambia mimi? Alipokea sauti hiyo laini iliyotoa kauli hiyo mara baada ya kuguswa bega lake. Alipoondoa uso wake kwenye ile simu na kutazama, ndipo aligundua kwamba huyu alikuwa ni Sabrina. Aliacha tabasamu Mr. Medadi. Ndio nilikuwa nakucheki hapa kusudi nikupigie simu. Kunisheki huko baada ya kufika nje ndio nini sasa? Mimi sikuwa nataka watu watuchore bwana kutuona tukiwa tunatoka wote ofisini. Aingia ndani ya gari basi. Alizungumza pale Medadi na huku alikuwa anaingiza ufunguo kwenye mlango wa gari na kisha kutegua loki. Alichomoa ufunguo ule na kisha kukamatia mkono mmoja wa Sabrina na kuanza kupiga naye hatua kuelekea upande wa pili wa gari hilo. Walifika, akauvuta mlango ambao ulikuwa umefunguka na kumzamisha Sabrina wake kimahaba ndani. Sabrina alizama ndani na kuketi kwenye siti na huku alikuwa amejenga tabasamu pana usoni mwake. Mr. Medadi akaufungua mlango na kuanza kuzipiga hatua kurejea upande ule wa awali. Aliufikia na kisha kuufungua mlango ule na kisha kuzama ndani kama kawaida. Sabrina alichombeza vile Mr. Medadi na huku alikuwa anachomeka ufunguo kwenye starter. Na be, Sabrina aliitika vile na huku alikuwa mwingi wa tabasamu. Na kuona upo eh? Niende wapi mie jamani, wakati mtoto wa kike nimeshakufa na kuoza kwa mume wa mtu. Ulinimisi sana eh? Aliuliza vile Mr. Medadi na huku alikuwa anaingiza gia mara baada ya injini kupokea joto ambalo alipozungusha upande wa kulia tu ufunguo ndani ya starter ikawaka pale pale. Yani sana jamani. Siku ile ile tu mara baada ya kumegana na kuniacha basi nikaanza kukumisi. Sabrina alizungumza vile na huku alikuwa anautoa mkono wake kifuani kwa Mr. Medadi na kuanza kupapasisha mkono huo. Basi leo sasa unaenda kuiondoa hamu yako yote kabisa. Si unanijuaga vile kwenye msambo ndani ikiwa sinaga mchezo kabisa eh? Yaani ni nganganga kabisa. Sabrina akajuta akiwa anacheka kwa nguvu mara baada ya kauli ile ya Mr. Medadi. Wakati ule gari ilikuwa inatolewa kwenye geti la ofisi hizo mara baada ya mlinzi kufungua geti. Umefurahi eh? Nitanonande jamani, wakati niko na bonge la bwana. Yaani mbaba wewe unanifanya niwe nawaza kipindi hicho ambacho upo kijana ulikuwaje? Maana basi tu sema mama tu, we sema tu, funguka yote. Yaani wewe ni moto jamani. Unajua hasa kutumia wanaume wako mashallah.
Natamani ungekuwa Muislamu nioe na mimi niwe mkeo wa pili. Umenifanya ni wadharau sana wanaume wote ambao wananitongoza mimi. Ndio hivyo bwana, haina haja ya kuchukua wengine. Baki na mimi peke yangu tu, utafurahia siku zako zote. Alizungumza pale Mr. Medad na huku alikuwa anaingiza gari barabarani mara baada ya kutoka getini. Kwa kweli unafikiri kuna haja ya kuchukua mwingine tena? Yaani kama ni pesa unanipatia vile ambavyo nataka, shida zangu na wazazi wangu zote unazikizi muda stahiki, na shida zangu za kimwili ndo usiseme kabisa. Sasa mwingine atakuwa wa kazi gani? Si nitakuwa sina shukurani na fadhila tu jamani. Yaani nitakuwa ni mchoyo kabisa wa fadhila. Nyie wanawake bwana, kwani huwa mnatazama hicho nyie? Anaweza kaja mjinga mmoja tu kakubabaisha ukanisahau kabisa mimi mazima. Mpaka anapata huo mwanya wa kunibabaisha mimi itakuwaje kwaje kwa mfano? Alizungumza pale Sabrina akijiweka sawa, na alikuwa anaulalia ubavu wake wa kulia na kuufanya mwili wote autazamishie kwa Mr. Medadi. Unajua hani, ngoja nikwambie siri moja hivi. Unajua mpenzi, ngoja nikwambie siri moja hivi ya sisi wanawake ambao wanaume wengi hawajui kabisa. Ehe, niambie mama. Alizungumza pale Medadi na huku alikuwa anaendelea tu kukanyaga mafuta kuitafuta lami ya kuendelea huku ambako kichwa chake kilikuwa kimepanga waelekee. Sabrina kabla ya kuendelea kuzungumza akajinyanyua na kisha kujiweka vizuri, lakini pozi likabaki ni lile lile la mwili wake kuutazamisha kwa Mr. Medadi. Akaendelea tu mara baada ya kujihakikisha yuko huru kuendelea. Unaweza kumfikisha kileleni mwanamke, lakini bado shida ikawa kwenye kutimiza mahitaji yake mengine. Kumbuka huyu mwanamke ni binadamu pia kama ulivyo wewe mwanaume. Anahitaji kula na kuvaa, na tena anahitaji zaidi apendeze na kuonekana amependeza. Sasa hicho kilele chako wewe ambacho unamfikisha kitamvalisha nguo, kitampatia kula? Alizungumza pale Sabrina, na huku alikuwa anaendelea na swali moja baada ya jingine kadri Medad alivyokuwa anatikisa kichwa chake kukataa. Sasa hapo atakosa kutafuta mwanaume mwingine wa kutimizia mahitaji hayo mengine? Hapana, ndio hivyo sasa. Na pia unaweza kuwa unampatia mahitaji yako yote kama vile kula, kodi ya nyumba, pesa na hata mavazi pia. Lakini kumbuka kwamba hivyo vyote ni bure endapo utakosa kumpatia hitaji moja tu la mwili wake, na sio lingine, bali ni kumpatia vile vilele vya raha mpaka akasahau shida zake nyingine zote. Kwa hivyo hapa elewa kwamba hivi vyote ni muhimu kwa mwanamke kuweza kubaki njia kuu. Akikosa kimojawapo tu, ndio pale kila kukicha mnabaki kumpatia majina mabaya. Huyu mwanamke sijui ni malaya huyu, oh hajiheshimu, sijui anatembea na vitoto, sijui anatembea na waliomzidi umri. Kumbe shida ni kwamba anakosa hitaji moja tu katika moyo wake. Kumbe ndo hivyo. Basi leo ndo umenifungua ubongo mpenzi. Ndo hivyo. Wewe sasa tuje na upande wako. Mr. Medad aliweka umakini kusikiliza wakati akiwa bize tu kutazama mbele ambako alikuwa anaelekea na gari lake. Yaani wewe ni mwanaume wa kilo kabisa na sio nusu. Kwanza una body structure ya kiume, alizungumza pale Sabrina, na huku alikuwa anapapasa mkono wake kwenye kifua cha Mr. Medad. Lakini pia una macho mazuri, una swaga fulani hivi kwenye kuzungumza. Na hapa ndio alizungumza pale Sabrina, na huku alikuwa anapapasa katikati ya suruali ya Mr. Medad kwa mkono wake ule ambao alikuwa ameushusha kutoka pale kifuani ambako alikuwa anapapasa pia. Mr. Medad alibaki akiwa anacheka tu. Na huyu jamaa humo ndani sijui hata nimueleze vipi yani. Yuko na energy ya kutosha, yani anaimaliza kabisa na kunikata ngebe la kuhangaika na mwanaume mwingine. Na kwenye pesa ndo kabisa unanipa na kisha unanipa tena. Hakika wewe ni mwanaume kamili. Sema tu ndo hivyo, umeshawahiwa tayari. Umeshaona sasa hapo. Sasa ndo atakuja baharia akatumia udhaifu wangu kwamba nina mke, atakudanganya we kwamba nataka kukuoa, huone kama atakupindua hapo. Ndoa ni kitu gani bwana? Mimi tayari ni mke wako wewe. Unajua mimi wengine wapo kabisa kwenye ndoa lakini wanakosa kupata hivi vitu ambavyo mimi navipata, hata kwa uchache tu wanakosa. Kwa hivyo mimi tambua kwamba tayari ni mke wako. Mr. Medad akajikuta akiwa anaacha tabasamu pana na huku alikuwa anautua mkono wake juu ya paja la Sabrina ambalo hili lilikuwa wazi kabisa kwa upande mkubwa, na kuanza kupapasisha papasisha mkono wake, na safari ilikuwa inazidi kuendelea kule ambako walikuwa naelekea. Katika upande wa Mama Kevin kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Kumbe ndo unaishi hapa eh? Alizungumza vile dokta, na huku alikuwa anapangua gia ndani ya gari yake kabla ya kuminya breki. Alisimamisha gari hiyo nje ya geti la kuingilia ndani ya jumba hilo kubwa la kifahari la Mr. Medadi. Ilikuwa ni mara baada ya Mama Kevin kushindwa kabisa kuiwasha injini ya gari yake, na akaamua kuwasiliana na mumewe aliyempa maagizo kwamba achukue taxi tu. Na kumbe kipindi hicho chote dokta hakuwa ameondoka, Alikuwa amebaki tu anasubiri aone hatima ya gari hilo litawaka ama litaendelea kusumbua. Alipomwona Mama Kevin ameshuka ndipo alipomwahi na kisha kumuuliza, kulikoni tena? Mama Kevin akajieleza na ndipo daktari akajaribu kuwasha injini ya gari hilo mara baada ya kuingia ndani, lakini injini bado iliendelea kugoma kabisa kuwaka. Maamuzi aliyokuwa ameamua daktari yalikuwa ndo hayo. Akaamua kumsindikiza hadi nyumbani kwake Mama Kevin kwa kutumia gari yake aina ya Nissan Safari. Ya, ndio naishi hapa mimi, alizungumza vile Mama Kevin, na huku alikuwa anaukamatia mkoba wake tu. Na kumbe unaishi ushuani kabisa ukwe, alizungumza vile dokta, na huku kichwani mwake alikuwa anajipatia majibu mwenyewe kwamba inawezekana utajiri wa mumewe ndio kilikuwa ni kikwazo cha mwanamama huyo kumkubalia ombi lake. Akajikuta akiwa anajishusha thamani na ile chachu ya kuendelea kumtongoza mwanamama huyo ikaanza kuyayuka kabisa, maana aliona kabisa kwamba maisha ya mwanamama huyo na yake vilikuwa viendani kabisa. Ni kawaida tu, karibu ndani, alizungumza vile Mama Kevin, na huku alikuwa anaacha tabasamu la kifahari lisilokuwa na hata chembe ya uchochezi ndani yake. Na hapana, siwezi kuingia ndani kwa mwanaume mwenzangu tena kwa kishwa namna hii. Nadhani hapa kosi kamera za ulinzi hapa. Mama Kevin akaupeleka mkono wake kwenye mlango wa gari na kisha kuondoa loki. Nashukuru sana dokta, alizungumza vile Mama Kevin, na kisha alifungua mlango mara baada ya kuitoa loki. Daktari alibaki tu akiwa anamtazama na huku hata ile hamu ya kuzungumza naye iliondoka kabisa. Mama Kevin alishuka kwenye gari na kisha kufunga mlango. Alimpungia mkono daktari na kumwaga mara baada ya kuishusha chini vyema gauni yake. Daktari naye akapunga mkono japo kishingo upande. Mama Kevin akalielekea geti na kisha kulifungua mara baada ya kupenyeza ufunguo katika kitasa cha kimlango kidogo katika geti hilo. Akazama ndani na kukifunga kigeti kile kidogo. Daktari alibaki tu akiwa anamtumbulia macho Mama Kevin. Daktari aliisha kuguna tu ndani ya nafsi yake akiwa anaonekana kama kuna kitu kilikuwa kinamsumbua kweli kweli. Alikiegemeza kichwa chake kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia. Kuna kumbukumbu wakati ule zilikuwa zikicheza kichwani mwake. Irene, ndo kusema kwamba hutaki kabisa kuwa na mimi kweli? Daktari, nikwambie mara ngapi? Nishakwambia kwamba mimi ni mke wa mtu. Kama uamini pete hii hapa na kuonyesha. Alizungumza vile Irene huku akiwa anamnyanyulia mkono. Na sio ni sababu ya kumsaliti mume wangu. Hakuna sababu yoyote ile dokta. Lakini unafahamu kabisa kwamba ripoti yangu mimi na saini yangu ndio vitakavyoweza kuamua wewe kubaki hapa kazini au la. Alizungumza vile dokta huku akiwa amelitengeneza tabasamu pana usoni mwake. Unataka useme kwamba kutokukubali ombi lako ndo unataka uamue kuniachisha kazi, si ndio? Usifanye hivyo dokta, kwa sababu nitakuona ni mtu wa ajabu sana duniani. Na hata ukifanya hivyo haiwezi kwa sababu ya kunipata mimi. Badala yake itakuwa ni kujiharibia sifa yako pamoja na utu wako tu. Aliyakatisha mawazo hayo dokta, na huku alikuwa anasonya sonya mwenyewe na kujipiga kichwani tu. Ndio maana alikuwa anazungumza kwa kujiamini hata pale nilipojaribu kumtisha kuhusu kazi yake. Mume anafanya kazi gani huyo? Isije kawa ni waziri ama kigogo wa serikalini hivi? Mungu wangu, nitafanya kitu gani Lameck mimi? Alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anajishushia lawama mwenyewe kwa hofu, akiwa anawaza kwamba huenda mwanamke huyo alikuwa ameletwa kwa lengo la kumchunguza yeye tu. Alikumbuka kwa namna ambavyo alikuwa akitembea na wafanyakazi wengi wa hospitalini pale. Kila ambaye alikuwa anahisi nafsi yake anamtamani kwa kinga ya ukuu wake kwenye hospitali ile, basi alikuwa anamtaka. Kwa kipindi chote hicho alikuwa hajawahi kabisa kupata pingamizi kama ambalo alikuwa analipata kwa mwanamke Irene. Hapo ndipo kabisa hisia za kwamba huyo mwanamke alikuwa ameletwa kwa kazi maalum zilizidi kutesa fikra zake, akajikuta akiwa anajilaumu kwa tabia yake hiyo. Aligeuza uso wake na kisha kutazamisha tena kwenye Aligeuza uso wake na kutazamisha tena kwenye mjengo ule ambao alikuwa amemwona Mama Kevin akiwa anazama ndani. Mama Kevin jina lake anaitwa Irene ama anaitwa Diana, yote ni majina yake. Kwa mjengo huu kweli mama huyu alikuwa ni wa kufanya kazi katika hospitali kweli? Yana kucheza na vidonda vya watu. Ilitakiwa hata akae sehemu nzuri kama ndio amesomea kazi hiyo. Itakuwa mama ametumwa tu huyo. Na mumewe lazima atakuwa ni waziri tu huyo. Maana huu mjengo ni matajiri wachache sana ndio wanaweza kumiliki. Alikuwa anawaza vile na ukuso wake wenye majuto bado ulikuwa kwenye mjengo ule. Akajikuta akiwa anasonya sonya mwenyewe. Alitoa simu yake kutoka mfukoni mwake na kuanza kuichezea, na kwa vidole vyake vilikuwa tayari vimeshatoa jasho. Alitafuta namba ambayo alikuwa amesave kwa jina fupi la Irene Job, yani Mama Kevin huyo. Alipiga na kisha kuisogeza simu ile sikioni mwake. Muda mchache mara baada ya kuita simu ile ilipokelewa.
Na leo dokta, nimekwambia kwamba nitakutafuta jamani. Sauti ya Mama Kevin ilipita sikioni mwake. Naomba nisikilize, sikiliza Irene. Tunaweza kuonana sasa hivi hapa? Sasa hivi? Hapana bwana, kwani kuna shida gani? Please naomba tuonane hata sekunde moja tu nakuomba. Uko wapi? Bado niko pale pale ambapo umeniacha. Okay, sawa, nakuja, nisubiri. Daktari akaishusha simu ile chini na kisha kuikata, akazitoa pumzi nje kwa nguvu. Alitulia akiwa anasubiri tu, na huko mapigo yake ya moyo wake alikuwa bado tu yako juu juu vile vile. Dakika chache baadaye daktari alipokea sauti za geti kufunguliwa. Aliugeuza uso wake na kisha kutazama pale getini. Ndipo alipokutana na Mama Kevin ambaye alikuwa amevalisha kanga nyepesi katika mwili wake. Alikuwa amesimama pale getini tu. Alikuwa anahangaika kuizuia kanga hiyo ambayo ilikuwa imeanza kupeperushwa na upepo. Daktari alifunga mlango wa gari lake na kisha kuteremka na kaanza kuzipiga hatua kumfuata Mama Kevin pale mlangoni na kisha kumfikia. Mama Kevin, daktari akaita vile. Niambie dokta. Mama Kevin alizungumza vile na huku alikuwa ameegemeza bega lake kwenye frame la geti pale getini tu. Nakuomba unisamehe sana. Mama Kevin alishtuka sana mara baada ya dokta kutoa kauli hiyo. Nikusamehe? Kuna nini kwani? Naomba tu unisamehe. Naomba yote tuliyokuwa tukizungumza wawili ibaki kuwa siri yetu tu. Naomba usimwambie mtu yoyote kama nimeshawahi kukutongoza. Na tena naomba unilinde, usimwambie yoyote kama nimeshawahi kukutisha kuhusu kazi yako. Mama Kevin akajikuta akiwa anaacha tabasamu tu mara baada ya dokta kuzungumza hivyo. Ndio hilo lililokufanya unipige simu na kuniita hapa nje? Alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama daktari, bado uso wake ulikuwa na bashasha hivi. Ndio hilo. Ndio hilo tu dada yangu. Mama Kevin akajikuta akiwa anaangua kicheko kwa nguvu kweli kweli. Yaani leo hii mimi nimekuwa dada kweli? Makubwa. Maana kitu gani ambacho kimekufanya utamke haya yote? Aliuliza vile Mama Kevin, na huku mkono wake mmoja alikuwa ameutoa kiunoni mwake hivi. Nimeamua tu. Lakini ndio hivyo, naomba unisamehe sana Irene. Hamna shida dokta, alizungumza vile Mama Kevin, na huku alikuwa anamtazama kwa jicho la kumcheka moyoni hivi. Basi sawa, mimi natanguliza shukrani. Mama Kevin alizungumza vile na huku alikuwa anajirudisha ndani na kulifunga geti. Hakuondoka, alibaki ameliegemea geti tu. Aliliegemea geti pale mpaka aliposikia muungurumo wa gari, akajikuta akiwa na tabasamu tu. Yaani wanaume bwana. Na sasa sijui atakuwa amewaza kitu gani. Alikuwa anajiuliza vile mwenyewe, na huku alikuwa anaifungua ile kanga na kuifunga tena vizuri. Akaanza kuzipiga hatua kuelekea ndani, lakini kabla hajafika mbali alisikia geti likiwa linagongwa. Alisimama na alikuwa anasikilizia tu ugongoji ule. Ina maana kwamba dokta hajaondoka ama? Alikuwa anajiuliza vile Mama Kevin kabla ya kuamua kugeuka na kisha kurejea tena kule getini. Akalifikia geti na kisha kulifungua geti dogo, akautoa uso wake nje. Oh, Mama Queen, karibu sana, alizungumza vile na huku alikuwa anaacha tabasamu mara baada ya kukutana na mtu mwingine ambaye huyu hakuwa tena daktari. Alikuwa ni Mama Queen, jirani yake nyumba ya tatu kutokea pale ambapo alikuwa anaishi yeye, naye alikuwa ni wakishua kama yeye tu. Nashukuru sana, alizungumza vile Mama Queen ambaye alikuwa ni mama wa mjini. Alikuwa na pete za dhahabu kwenye vidole vyake vyote vya mikononi, na huku kinywa chake kilikuwa na meno kadhaa ya dhahabu pia. Alizungumza vile na huku alikuwa anakenua meno yake kwa makusudi kabisa kusudi aonekane. Karibu ndani Mama Queen. Mama Kevin alimkaribisha vile Mama Queen na huku alikuwa anamruhusu apite ndani. Mama Queen alipita getini hapo na kisha kumpatia nafasi Mama Kevin afunge mlango kabla ya kuzianza hatua kuelekea ndani pamoja. Walitembea na huku alikuwa anazungumza na kucheka kwa pamoja. Hatimaye walifanikiwa kufika mpaka sebuleni. Karibu sana Mama Queen. Asante, alizungumza vile Mama Queen na huku alikuwa anaketi kwenye moja kati ya sofa la watu wawili. Mama Kevin naye aliketi kwenye sofa ambayo alikuwa anatazamana na sofa ile ambayo alikuwa amekalia Mama Queen. Kwanza awali ya yote unatumia juisi ama soda? Na shogangu wewe, nimeshiba hapa tayari, labda maji tu. Mama Queen alizungumza vile na huku alikuwa anamalizia kwa kucheka kwa nguvu kwa staili yake ile ile ya kukenua kinywa chake kusudi tu meno yake ya dhahabu yaonekane. Mama Kevin naye pia alicheka tu na huku alikuwa anajiinua na kuanza kuzipiga hatua kuelekea friji. Akalifikia friji hilo. Oh, Mama Queen, nimesahau ni ya moto ama ya baridi? Nipe tu ya moto, hamna shida. Mama Kevin akaliacha friji hilo na kisha kuelekea friji jingine ambalo ndani yake ndio kulikuwa na maji ambayo hayo hayakuwa ya baridi.
Akayachukua maji hayo kutoka kwenye kidumu na kuyamimina kwenye glasi. Akakirejesha kidumu kile kwenye friji na kuanza kuzipiga hatua kumwelekea Mama Queen akiwa na glasi hiyo ambayo ilikuwa imejaa maji. Akamfikia na kisha kumpatia. Nashukuru sana shoga yangu, alizungumza vile Mama Queen, na huku alikuwa anapokea glasi ile. Aliipeleka kinywani mwake glasi ile na kisha kuitoa tena juu ya meza ya kioo ambayo hii alikuwa amesogezewa karibu yake. Ehe, habari za hapa, maana nikasahau kabisa hata kusalimia. Mama Queen alianzisha mazungumzo na huku alikuwa anaungua kicheko kwa staili ile ile ya awali. Ilikuwa ni mara baada ya kuishusha ile glasi mezani. Mama Kevin naye pia alipokea kile kicheko kwa cheko lake la wastani na huku alikuwa anazungumza. Mza hapa ni salama tu, sijui huko utokako. Queen pamoja na babake hawajambo. Shoga ndo uzima wangu wao. Wacha we. Hata mimi naona. Kauli ile ya Mama Kevin ilisababisha Mama Queen angue kicheko kwa staili yake ile ile, na huku alikuwa ananyosha mkono wake na kugonga na mkono wa Mama Kevin. Sasa shoga, sikia. Ujio huu hapa ni ujio maalum kabisa. Nikasema kwamba tasitaki kukupigia simu, nije mwenyewe kabisa tuonane ana kwa ana. Ehe, Mama Kevin alizungumza vile na huku alikuwa anajiweka sawa sawa. Mwenzako Queen wangu sikapata mchumba bwana. Yupi huyo? Yule baba wa mtoto wake yule. Baba wa mtoto wake wapi wewe? Alizungumza vile Mama Queen na huku alikuwa anabetwa midomo yake kwa dharau kweli kweli. Yule muuaji yule kwani? Yaani watoto wetu sijuage kabisa wanapagawana nini maskini. Anaenda kuzaa na kimtu hata akieleweki kabisa. Kikienda kama kinarudi, kikirudi kama kinaenda. Ndio siku ya sasa namleta nyumbani eti mama huyu ndio baba wa mtoto wangu. Ameamua aje kujitambulisha. Alizungumza vile Mama Queen na huku alikuwa anabana tundu moja la pua yake kwa kidole chake na kuitoa sauti ile kwa kubonga hivi. Nikamwambia kwamba ishia hapo hapo. Shida ni nini? Hapa nyumbani hauli? Hapa nyumbani hauvai? Hauna kazi ya maana wewe? Basi ishia hapo hapo. Huyo mwanaume wako sisi hatumtaki kabisa. Si anastahili kwa mchungaji wa ngome zetu kabisa huyu. Na tena akipata bahati kama hiyo ashukuru. Kama kumlea mjukuu wetu tunamlea wenyewe, mimi pamoja na baba yako. Sasa bibi yule lilivyomshuka si anataka jilazimishe kujiua. Nikamwambia kufa tu. Na tena chukua bastora kabisa baba yako na ujiue. Mama Kevin akajikuta akiwa anacheka tu wakati akiwa anaendelea kumsikiliza jirani yake huyo. Basi bibi yule akagundumuka pale, oh, mimi nitaolewa naye. Nikamwambia nikusikia tu. Kama umekaa katika tumbo hili. Alizungumza vile na huku alikuwa anashikashika tumbo lake kwa mikono yake yote miwili. Nikamwambia kama umekaa kwenye tumbo hili miezi 9, basi huwezi kuolewa na huyo mwanaume. Kiko wapi sasa? Huyo mwezi uliopita anarudi analia eti baba wa mtoto wake ameoa. Nikanyanyua mikono juu kumshukuru Mungu, nikamwambia unaona mwanangu sasa, mimi ndio wa kwanza kuona jua kuliko wewe. Alizungumza vile Mama Queen na huku alikuwa anamalizia na kicheko ambacho safari hii hakikuwa ni kama kile kicheko cha staili yake ya kukenua meno hivi. Akaongeza na kugongesha viganja vya mikono pamoja na mikono ya Mama Kevin. Mungu si wa thamani. Mume wangu kwa anapofanyia kazi mtoto wa katibu mkuu, na sio katibu elewa, ni katibu mkuu tena kiongozi, akajitokeza na mwambia mume wangu kwamba nataka muoe binti yangu. Huoni kama ni zali hilo Mama Kevin? We, kwa hivyo nataka kusema kwamba Queen anaolewa na mtoto wa katibu mkuu kiongozi, yule anayefanya kazi katika ofisi ya rais yule? Kuna mwingine tena Mama Kevin? Alizungumza vile Mama Queen huku akiwa anacheka mwenyewe. He, aisee. Hongera sana jamani Mama Queen. Walikutana wapi sasa? Hata najua basi mimi. Inawezekana siku niliyomtuma Queen aende kule ofisini akapeleke kitu fulani kwa baba yake ndio siku hiyo hiyo walioonana. Maisee. Hongera sana maana umepata mkwe wa maana na kuambia. Na ni wa maana kweli kweli mwenzangu. Asante. Ndio hivyo jirani, nikaona kwamba nije na kupatia mwaliko na kadi hii hapa, wewe na shemeji. Alizungumza vile Mama Queen na huku alikuwa anafungua mkoba wake na kumpatia kadi hiyo. Mama Kevin alipokea kadi ile. Na kwa hivyo sasa itakuwa lini? Kila kitu kipo humo humo kwenye kadi, maelezo yote yamo, na mpaka mahali ambapo ni ukumbi wa Livingstone pia tumeandika humo humo. Na basi sawa, send off je? Send off tutapanga, tutapigiana simu tu tupange wakina mama wenyewe, ama unasemaje shoga? Na sawa, lakini si itakuwa nyuma kidogo ya tarehe hii ya kwenye kadi au? Aliuliza vile Mama Kevin na huku alikuwa anakagua kadi ile kwa makini kweli kweli. Ndio hivyo, tutapanga tu kwa sababu siku bado zipo nyingi, basi tutazungumzia tu.
Alizungumza vile Mama Queen na huku alikuwa ananyanyuka pale ambapo alikuwa ameketi mara baada ya kufunga vyema mkoba wake. Alisimama na kisha kuuning'iniza mkoba wake mkononi. Mama Kevin naye alisimama na huku ile kadi alikuwa ameiacha pale pale kwenye sofa ambapo alikuwa amekaa. Walianza kuzipiga hatua kuelekea nje. Walifanikiwa kufika nje kabisa ya geti. Sasa Mama Queen, mimi isifike mbali, naishi hapa hapa. Si unaona nilivyovaa mwenzako? Usijali we baki tu. Haya, msalimie Queen, mpe hongera zangu. Haya, zimeshafika mama. Alizungumza pale Mama Queen na huku alikuwa anageuka tayari kwa kuondoka, lakini kabla hajafika mbali aligeuka. Mama Kevin, aliita vile Mama Queen. Mama Kevin ambaye alikuwa tayari ameshaligusa geti kusudi alisukume kabla ya kuzama ndani, alisimama na kisha kugeuka. Mama Queen akazipiga hatua kurejea pale ambapo alikuwa amesimama Mama Kevin, akamfikia. Hivi nilisahau kabisa kukuuliza mshoga, na kumbe Kevin alishapatikana. Wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Si nilimuona pale kwenye kiti ndani ameketi kimya tu. Lakini tulivyoketi naye akanyanyuka na kuzipiga hatua kuelekea chumbani. Kevin? Kevin wangu mimi nimemuona pale sebuleni wakati tunazungumza? Aliuliza pale Mama Kevin, na huku mapigo yake ya moyo alikuwa anaanza kubadilisha upigaji. Alikuwa anahisi joto linapanda katika tumbo lake. Ama yule sio Kevin jamani? Amna, Kevin bado hajapatikana. Na humu ndani niko mwenyewe tu sasa hivi, niko peke yangu tu. Kwa hivyo nataka kusema kwamba macho yangu yaliona vibaya. Itakuwa okay, sawa basi tuachane na hayo. Kwa heri. Alizungumza pale Mama Queen na huku alikuwa anageuka na kuanza kuondoka akiwa anamwacha Mama Kevin akiwa anamtazama kwa mshangao kweli kweli. Kevin? Kevin amemwona humo ndani? Alibaki tu Mama Kevin akiwa anajiuliza mwenyewe kabla ya kujijibu mwenyewe. Itakuwa aliona vibaya tu. Akasukuma geti na kisha kuzama ndani, akalifunga na kutembea kwa mwendo wa taratibu. Kipindi hicho tayari jua lilikuwa limeshazama. Kwa hivyo mara baada ya kuzama ndani akaziwasha taa, akazipiga hatua kuelekea chumbani mara baada ya kuichukua ile kadi. Alifika kule chumbani na kuitupa ile kadi juu ya dressing table. Akazichukua nguo zake ambazo alikuwa amezitupia kitandani mara baada ya kuzivua muda ule alipokuwa amerejea, akaziingiza ndani ya tenga la nguo chafu. Akazianza hatua kuelekea bafuni. Akazama bafuni humo na muda mchache baadaye akasikika maji yakiwa yanamwagika. Mara baada ya muda mrefu alitoka akiwa mtupu kabisa na huku mwili wake ulikuwa umelowana maji, na ile kanga pamoja na kufuli alikuwa amevikamatia mkononi mwake tu. Akalifikia tenga la nguo chafu na kisha kuvitupia ndani yake. Akalichukua taulo na kuanza kujikausha katika mwili wake. Mara baada ya hapo akajitupia kitandani na kujifunika shuka mkononi. Alikuwa na simu yake aina ya smartphone mkononi. Akaingia WhatsApp moja kwa moja mara baada ya kuwasha data. Profile ya kwanza kabisa kuingia inbox alikuwa ni mumewe. Alikutana na ujumbe kwenye profile ulioandikwa last seen saa 9:20. Hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba huo ndio ulikuwa ni muda wa mwisho kwa mumewe kutumia mtandao ule wa WhatsApp. Akaandika ujumbe uliosomeka hivi: Baby, leo nimechoka kula vya kupika mwenyewe, nataka unipikie wewe. Aliandika meseji ile na kisha aliituma. Tiki mbili ndizo zilizofuatia mara baada ya ile moja kutuma ujumbe. Hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba tayari ujumbe ule ulikuwa umeshaingia ndani ya simu ya mumewe. Akatoka katika profaili ile ya mumewe na kuanza kukagua kagua status za watu wakati akiwa anasubiri majibu ya ujumbe ule kwa mumewe. Mara masikio yake yalipokea sauti za mlango wa kuingilia sebuleni ukiwa unabamizwa kwa nguvu. Aliacha tabasamu akijua kabisa kwamba ni wazi mumewe ndio atakuwa anarudi. Aliwahi kuzima data na kuiacha simu ikiwa kitandani, akajifunika shuka gubigubi na kisha akajifanya kama amelala hivi. Dakika zilizidi kwenda bila mumewe huyu aliyekuwa na muhisi kufika. Ukimya tu ndio uliozidi kutawala. Akalifunua lile shuka usoni mwake. Ghafla mlio wa viatu ukilizwa sakafuni ukaanza kuyasumbua masikio yake. Akajifunika tena na huku alikuwa anaacha tabasamu akiamini kabisa kwamba huyo sasa alikuwa ni mumewe anarejea. Mlio ule wa viatu ulikoma kwenye mlango wa kuingilia chumbani humo, ulikoma kabisa na ukimya ndio ulitawala muda ule. Mama Kevin akapatwa na wasiwasi, akajiinua pale kitandani na kujiketisha kitako, akayatega masikio yake na kusikilizia tu kule mlangoni, lakini kulikuwa kimya tu. Mume wangu, mume wangu, aliita vile Mama Kevin, lakini bado kilikuwa kimya tu. We Mr. Medad, hebu acha masiara yako bwana, alizungumza vile Mama Kevin, na huku alikuwa anajitoa pale kitandani na kuishusha miguu yake sakafuni. Akaliacha shuka kitandani pale mara baada ya kujifunua na kusimama, na huku mwili wake ulikuwa ni mtupu kabisa.
Akaliendea kabati na kisha kulifungua. Akauchukua upande wa kanga na kisha kuupachika katika mwili wake. Alianza kuzipiga hatua kuelekea mlangoni. Aliufungua na kisha kuchomoza uso wake, lakini hola, hakukuwa na mtu yoyote ule. Alishangaa sana mara baada ya kutomuona mtu yoyote ule. Akasonya tu na kuelekea anajitoa ndani humo na kisha kuufunga mlango kabisa. Akaanza kuzipiga hatua kuelekea upande wa jikoni na huko alikuwa anaita, Merdadi, Medi, Merdadi, sweetheart. Alikuwa anaita vile majina yote, lakini kimya. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajibu. Alifanikiwa kufika kule jikoni na kisha kuzama. Aliwasha taa. Kulibaki kukiwa kuna mng'ong'a tu pasipo uwepo wa kiumbe yeyote katika chumba kile. Alizima taa na kisha kutoka akiwa anazipiga hatua kuelekea upande mwingine wa nyumba ile. Ghafla akaipokea sauti ya taa ikiwa inawashwa. Alisimama na kisha kugeuka. Alikutana na mwanga ulioashiria kwamba ni kweli taa kule jikoni ilikuwa imewashwa. Akaamua kurejea tena kule jikoni ambako yeye wakati anatoka alikuwa amezima taa, na sasa wakati anatoka alikuwa anasikia kwamba taa inawashwa. Alifanikiwa kufika na kuzama jikoni humo alipokutana na taa ile ikiwa imewashwa kweli. Bila maana kweli taa sikuizima au? Alipotezea tu na kuamua kuizima tena taa ile. Akatulia tu akiwa anasikilizia bila kupiga hatua yoyote kuondoka jikoni humo. Mara baada ya kuona hakuna badiliko lolote lilikuwa limetokea, ndipo alipoamua kuondoka kabisa. Akajiaminisha kwamba inawezekana switch hiyo ilikuwa imejitegua yenyewe na kujiwasha tena. Alifanikiwa kufika sebuleni ambako hakumuona kabisa mumewe. Sasa na ile milio ya viatu ilikuwa ni vya nini? Alikuwa anazungumza vile na alikuwa anafungua mlango na kuruhusu uso wake kutazama nje. Hapo ndipo alipogundua kwamba taa ya nje ilikuwa haijawashwa. Akarejea ndani na kisha kufunga mlango na kuuloki kwa ufunguo kabisa. Akaiendea switch ya taa kubwa ya nje na kisha kuiwacha. Akapiga hatua za kurejea chumbani. Alifika na kisha kufunga mlango, akauloki kwa ufunguo kabisa pia. Akajitupa kitandani na kuichukua simu yake tu. Akaulaza mgongo wake kitandani na kuanza kuichezea chezea simu ile. Akaifungua WhatsApp na kuanza kuichungulia profile ya mumewe. Bado alikutana na last scene ile ile, na ujumbe wake ulikuwa hujasomwa bado. Haikuwa kawaida kabisa kwa mumewe. Ndipo wasiwasi ulianza kumvaa. Aliamua kumpigia simu mumewe kwa simu za kawaida. Simu iliita bila mafanikio kabisa mpaka ile kata. Akajaribu tena na tena, lakini hilo halikuweza kabisa kubadilisha majibu. Bado simu ile haikuwa inapokelewa. Amepatwa na kitu gani leo? Akajiuliza vile na alikuwa anajaribu kujifikirisha ambacho kinaweza kikawa kimesababisha mumewe asipokee simu ile, lakini bado hakupata kabisa majibu. Akaamua cheze cheze simu ile na kuingia tena WhatsApp. Wakati akiwa anapekua pekua simu ile, ndipo alipokutana na profile ya kijana wake Kevin ikiwa imekaa picha ya Kevin mwenyewe ambaye huyu alikuwa amejawa na tabasamu tu. Akaamua kubofya na kisha kuifungua inbox na ikafunguka. Huku alikutana na jumbe kibao ambazo alishawahi kuchat na kijana wake huyo enzi hizo. Aliganda katika ujumbe wa mwisho ambao alikuwa ametuma kijana wake huyo. Alipepesa macho yake akiwa anaisoma meseji ile. Nakupenda sana, na kama kuna mwanamke mwingine ambaye nitakuwa nampenda katika dunia hii, basi nitakuwa na udanganya tu moyo wangu. Wewe ndio wa kwanza na wa peke yangu kabisa. Ulikuwa na ujumbe uliotumwa siku ya Jumatano saa 11 alfajiri. Ndio siku ambayo inasemekana Kevin alikuwa ameondoka nyumbani. Alienda safari ya kimasomo na rafiki zake. Mama Kevin akajikuta akiwa anadondokwa na machozi kutokea katika jicho lake la upande wa kushoto. Akanyanyua mkono wake kulifuta. Akaamua kutoka ndani ya inbox ya simu ile mara baada ya kuona kufanya vile ilikuwa ni kuzidi tu kujiumiza mwenyewe. Akaiacha simu ile na kuamua kubaki mkiwa. Alikuwa anafikiria jambo ambalo alikuwa analijua yeye mwenyewe. Wakati ule mama Kevin akiwa peke yake ndani ya chumba cha jumba kubwa la kwake na mumewe Mr. Medad Simbanganya. Mr. Medad yeye alikuwa ndani ya hoteli ya kawaida tu ya vichochoroni. Alikuwa anaushambulia mwili wa mwanadada Sabrina kwa kuzungusha kiuno chake chini juu. Alikuwa anautafuta utamu wa asili wa mwanadada huyo. Milio tu ya kimahaba ndio ilikuwa imetawala katika chumba hicho, na huku hata zile akili za kuamua maamuzi mengine zilikuwa zimetoweka kabisa kwa wawili hao. Ndio maana hata Mr. Medad aliposikia simu yake ilipokuwa inaita hakuweza kuipokea kabisa simu hiyo, kwa sababu tu akili ya kufanya hivyo hakuwa nayo kwa muda ule. Aliendelea tu kuchochea moto wakati mwanadada huyo akiwa anaachia mayowe ambayo yalikuwa yanazidisha uwezo wa dubusha lake kuponda ponda vilivyomo ndani ya kile cha katikati ya mapaji ya mwanamke huyo. Shughuli ya kuitafuta raundi ya 4 Ndiyo ilikuwa inaendelea wakati ule, na wakati huo Mr. Medad alikuwa amesahau kabisa kwamba nyumbani alikuwa ameacha mke ambaye alikuwa anamsubiri yeye tu. Mama Kevin ambaye tayari alikuwa ameshapitiwa na usingizi alikuja kushtuka mara baada ya mlio mkali wa simu yake kuanza kutoa kelele. Aliyafumbua macho yake akajiinua na kisha kuketi kitako. Ndipo alipokutana na simu hiyo ambayo alikuwa ameiacha juu ya godoro ikipiga kelele za mwito ambao alikuwa ameweka mwenyewe. Alinyakua simu ile akaachia mwayo na huku alikuwa anajiandaa kuipokea mara baada ya kumtambua mpigaji wa simu ile alikuwa ni nani. Akaisogeza sikioni mwake simu ile. Mbona umefunga milango wakati unajua kabisa mimi bado nilikuwa sijarudi bwana? Sauti iliyotoka kwa ukali ikapenya masikioni mwake. Mama Kevin wala hakutaka kuzungumza, akaikata simu ile na kisha kuitupia kitandani. Akajiondoa kitandani hapo mara baada ya miguu yake kuitua sakafuni. Akaisawazisha kanga yake vyema katika mwili wake na kuanza kuzipiga hatua kuelekea mlango. Ile simu pale kitandani ikaanza kuita tena, lakini alipotezea. Aliufikia mlango na kisha kuufungua na huku alikuwa anaachia mwayo. Akajitoa chumbani humo na kisha kuzipiga hatua kuelekea sebuleni. Alifika na kisha kuufungua mlango ule. Alikutana na mumewe akiwa amefura kwa hasira kweli kweli, na huku alikuwa anashusha simu kutokea shavuni mwake ambako alikuwa anaipiga muda wote. We mbona mimi napiga simu alafu upokei vipi? Karibu. Mama Kevin alimkaribisha mumeo kwa sauti ya upole, na huku alikuwa anampokea briefcase yake ambayo ilikuwa mkononi mwake tu. Mr. Medad akaiachia briefcase hiyo. Mama Kevin alianza kuzipiga hatua kurejea ndani. Mkononi mwake alikuwa ameibeba ile briefcase ya mumewe. Pamoja na hasira zote za kufungiwa mlango pamoja na zile za kukatiwa simu kabla hajamaliza maongezi, Mr. Medad alibaki amepoa tu kutokana na upole ambao alikutana nao kutoka kwa mkewe. Aliganda pale akiwa anamsindikiza mkewe kwa macho tu, na huku alikuwa anazikunjua hasira zake ambazo alikuwa amezikunja usoni mwake. Hatimaye akajikuta akiwa anaachia msonyo wa kujilaumu tu. Akazama ndani na kisha akaufunga mlango. Akaanza kuzipiga hatua kuelekea chumbani. Akazama chumbani humo na kisha kufunga mlango. Akayatupia macho yake kitandani na kumkuta mkewe akiwa amelala kifudifudi, mzigo wote alikuwa ameuachia kwa juu. Aliganda akiwa anaendelea tu kumtazama. Hapo ndipo alipotambua kwamba mkewe huyo alikuwa akilia, maana mwili wake ulikuwa unatikisika tikisika hivi. Akazipiga hatua kumsogelea mkewe na kisha kumfikia. Alitoa mkono wake juu ya mgongo wa mke wake na kisha kumwongelesha. Mke wangu. Kuita kule ndio kama vile kulimwamuru Mama Kevin aliye kwa nguvu zaidi. Mama Kevin alianza kutoa kilio cha nguvu. Basi mke wangu, nyamaza mama. Naomba nisamehe, ni hasira tu za kwamba natoka, lakini naomba unisamehe. Mama Kevin akainua uso wake. Baba Kevin, aliita vile Mama Kevin, na huku alikuwa anahangaika kuyafuta machozi ambayo haya yalikuwa yanamwagika kama maji usoni mwake tu. Akajiweka sawa na kisha kumgeukia mumewe, akafanikiwa kukutanisha uso wake na uso wa mumewe. Hivi swala la wewe kutopokea simu zangu naliona kwamba ni swala dogo, lakini swala la mimi kufunga mlango umeliona ndio kubwa, si ndio? Je, ningeacha wazi na hivi nimelala tungeibiwaje? Sinakuuliza wewe, mbona nitumbulia macho yako tu hapa? Naomba nisamehe sana mke wangu, naomba nisamehe sana, hakika nimefanya makosa. Mama Kevin akajikuta akiwa anaamsha kilio tena ambacho hiki kilikuwa kimeshaanza kupoa. Mr. Medad akamvutia katika mwili wake na kumkumbatia. Mama Kevin alilia mpaka hamu yake ilipoisha na akanyamaza. Basi mke wangu, nimekuletea kile chakula ambacho nakipenda wewe. Mr. Medad alizungumza vile na huku alikuwa anavuta ile briefcase iliyokuwa imetulia sakafuni karibu na kitanda. Chakula gani? Mama Kevin aliuliza vile na huku kidogo ile furaha yake ilianza kurejea. Bila maana kulia kidogo tu ushasahau hadi chakula ambacho nakipenda jamani. Mama Kevin akajikuta akiwa anacheka. Mr. Medad akalinyakua lile briefcase na kisha kulikumbatisha katika mapaja yake, akalifungua. Mama Kevin alikuwa makini sana kutazama ni chakula gani ambacho kilikuwa kimebebwa na mumewe. Mr. Medad alifanikiwa kutoa chakula ambacho kilikuwa kwenye kikontena mara baada ya kulifungua lile briefcase. Alitoa na kinywaji pia akamkabidhi mkewe. Mama Kevin akavipokea na huku alikuwa anaonyesha kufurahia vyakula hivyo. Mr. Medad akaifunga ile briefcase na kuirejesha chini na kuingiza uvunguni. Nashukuru sana mume wangu. Karibu, alizungumza vile Mr. Medad, na huku alikuwa anajiinua na kusimama. Alianza kufungua vifungo vya shati lake. Wewe kula tu, mimi naenda kuoga, alizungumza vile Mr. Medad, na huko tayari alikuwa ameshaondoa nguo katika mwili wake na kubaki mtupu kabisa. Hapana, mimi nakusubiri. Wewe kula tu, mimi nimeshakula tayari. Umekula wapi?
Nimekula niliponunua hicho chakula. Kwa nini ule peke yako? Mimi nilikuwa nahisi njaa sana mke wangu. Unajua mchana kutwa nilikuwa busy tu, sijala kabisa leo. Kwa hivyo nilipopata muda saa 5 hii ndo nikaamua nile kwanza. Da. Pole sana mume wangu. Asante. Alizungumza vile Mr. Medadi na huku alikuwa anaelekea bafuni ambako kulikuwa ndani humo humo chumbani upande mkabala na kitanda tu. Akazama ndani mara baada ya kufungua mlango akimwacha mama Kevin akiwa anaanza kujisevia chakula kile ambacho alikuwa amemletea mumewe mara baada ya kunawa mikono yake pia. Usiku wa siku hiyo Mr. Medadi hakushughulika kabisa ipasavyo kama vile ambavyo alikuwa amemzoesha mkewe. Maana tayari alikuwa ameshachoshwa na mwanadada Sabrina ambaye huyo kiumri alikuwa amemwacha parefu kweli kweli. Hakuonekana kama alikuwa ni binti yake, lakini katika uzao unaweza kusema kwamba alikuwa ni mdogo wake wa tatu hivi. Kwa hivyo damu ilikuwa inachemka sawa sawa kwa binti ule. Alitaka alale bila kumshughulikia mkewe huyo wa ndoa, lakini mara baada ya kupokea usumbufu kutoka kwa mkewe huyo akiwa anahitaji haki yake, ndipo sasa alipoamua atoe dozi ambayo haikuwa na viwango vile ambavyo alikuwa amemzoesha mkewe huyo. Na kuna muda alikuwa ametoka kabisa nje ya mchezo, lakini akajitahidi kurudi tena uwanjani mara baada ya kuyakumbuka vyema mashambulizi ya mwanadada Sabrina kule hotelini. Mwisho wa siku alimwacha mkewe njiani bila kumfikisha safari ambayo alikuwa ameahidi mbele ya mchungaji kanisani pamoja na wazazi wa pande zote mbili kwamba atakuwa anamfikisha. Lakini mama Kevin alitambua kwamba inawezekana mumewe hakuwa sawa kutokana na majukumu ya siku ile. Kwa hivyo akaamua muache tu apumzike. Alimtakia usiku mwema na kuzima taa. Alikuwa katika wakati mgumu sana kihisia mama Kevin, lakini kwa sababu mumewe tayari alikuwa ameshakuwa hoi usingizini, ilibidi tu avumilie kujiaminisha kwamba asubuhi atashughulikiwa kama vile ambavyo alikuwa amezoea. Akiwa anajigaragaza tu kitandani hapo angalau apate hata lepe la usingizi kusudi kuzipotezea hisia za mwili wake. Ndipo akajikuta akiwa anaanza kusinzia. Wakati akiwa katika usingizi huu ambao ndio ulikuwa ukimwanza, alikuwa anahisi kama alikuwa anaguswa katika mwili wake upande wa mgongoni. Aliachia tabasamu na kuanza kujibebisha, na huku alikuwa anatanua miguu yake kutokea ambapo alikuwa amejilaza kifudifudi. Kaupepo kalikokuwa kanapiga kwenye maungo yake yasiyokuwa na nguo pamoja na ule mkono ambao ulikuwa unampapasa mgongoni mwake viliamsha hisia ambazo tayari zilikuwa zimeshaanza kulala. Akaamua jigeuze kabisa na kujilaza chali. Ule mkono nao ukatulia kifuani na kuanza kuyabinyabinya mabele yake. Alijihisi raha sana na kujikuta akiwa anatoa migono ya raha wakati midomo yake alikuwa anaiumauma tu huku macho alikuwa ameyafumba. Akaunyanyua mkono wake na kuupeleka pale kifuani ambapo kulikuwa na mkono wa yule ambaye alikuwa anamgusagusa. Lengo lilikuwa ni kuushika mkono ule na kuhamisha sehemu ambayo alikuwa anahisi angeupata utamu zaidi. Lakini hola, hakuona mkono ule. Akashtuka mama Kevin. Yaani japo mkono ule ulikuwa unaendelea kuchezea mabele yake, lakini yeye hakuweza kabisa kuugusa. Aliyafumbua macho yake kwa nguvu. Lakini hola, hata ule mkono ambao ulikuwa unapapasa kifuani mwake haukuwepo tena. Alipoangaza uso wake pembeni yake, alimuona mumewe akiwa amejilaza mbali kabisa na pale ambapo alikuwepo yeye. Alikuwa anazivuta pumzi tu kutoka ndani na kutoa nje. Aliketi kitako na huku alikuwa anahema kwa nguvu kweli kweli mama Kevin. Wakati ule ule pia aliusikia mlango ukibamizwa kufungwa. Akatoa mihemo ya uoga kabla ya kumtambuka mume wake na kujiondoa pale kitandani. Akainua miguu yake sakafuni akiwa vile vile mtupu kama alivyozaliwa. Akaiendea switch ya taa waliokuwa wameizima kabla na kuanza shughuli zao. Akaifikia na kisha kuiwasha. Macho yake aliangaza pale kitandani ambapo alimuona mumewe akiwa mbali kabisa usingizini. Sasa ule mkono ambao ulikuwa unanigusa ulikuwa ni mkono wa nani? Mama, nitakuwa nilikuwa naota tu nini? Na aliyefunga mlango atakuwa ni nani? Alikuwa anajiuliza vile mama Kevin ndani ya nafsi yake, na huku alikuwa anageuza uso wake kuutazamisha upande wa mlangoni. Aliuona ufunguo mmoja uliokuwa unaning'inia pale mlangoni mara baada ya mwingine uliokuwa kwenye ringi mmoja kuonekana ulikuwa umetumbukizwa kwenye kitasa ukicheza cheza tu. Aliganisha macho yake kwa umakini akiwa anatazama zile funguo, na huku wasiwasi wa kwamba huenda kuna mtu alikuwa amewavamia humo ndani ukawa ni mkubwa kweli kweli katika moyo wake. Je, ni kitu gani kinaendelea? Tumeshaona kwamba mamake na Kevin anatokewa na maajabu ambayo hata yeye mwenyewe hajui, na wamesahau kabisa kwamba mtoto wao Kevin alikuwa hapatikani. Kilichoendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 3. Simulizi yetu inaitwa Nimekosea.